Serikali imeifunga shule ya sekondari ya ufundi IYUNGA jijini Mbeya kuanzia sasa hadi tarehe mosi mwezi wa 4 ili kupisha ujenzi wa mabweni mawili na ukarabati mkubwa wa mabweni matatu yaliyoungua moto juma lililopita ili kuirudisha shule hiyo kwenye hali yake ya kawaida. Tujiunge na Rose Chapewa.
Akiifunga shule hiyo, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo ameutaka uongozi wa halmashauri ya jiji la Mbeya hadi ifikapo Aprili mosi ujenzi na ukarabati wa miundombinu huo umekamilika ili wanafunzi waanze kusoma, lakini pia akawataka Watanzania kujitokeza kusaidia ukarabati, wakiwemo wana Mbeya kujitokeza kwa hali na mali. Aidha, naibu waziri Jafo ametembelea shule hiyo na kubaini uchakavu mkubwa wa majengo na kudai kuwa huenda moto huo umesababishwa na uchakavu wa miundombinu kwa kuwa shule hiyo ni ya muda mrefu na imejengwa tangu mwaka 1925. Lakini pia akadai shule nyingi zenye vipaji maalum huenda zinashindwa kufanya vizuri kutokana na kukabiliwa na changamoto nyingi.
Kuanzia tarehe 25 hapa mbele kuna mchakato wa sikukuu ya nini? Ya Pasaka. Mmefanya vyema kusema kwamba shule ifunguliwe tarehe 25. Mimi napendekeza sasa shule ifunguliwe tarehe 1 mwezi wa 4. Tarehe 1 mwezi wa 4 maana yake nini? Kwanza tutakuwa tumejipa muda mzuri wa kufanya kazi kwanza katika kipindi hiki. Wakati tunafanya swala zima la ukarabati wa hii shule, vile vile twende sambamba na kuhitaji vitu katika swala zima la vitanda. Katika uchunguzi wangu wa haraka haraka nimebaini watoto wanalala wengine kitanda kimoja watoto wawili.
Sisi kama halmashauri tulipokea vizuri na tutahakikisha kufikia tarehe hiyo 1 mwezi wa 4 miundombinu ambayo inatakiwa kwa ajili ya kuaccommodate wanafunzi itakuwa imekamilika.
Ni shule ya sekondari ya IYUNGA ambapo shule hii katika kipindi cha juma moja imeweza kuunguza mabweni mara mbili. Naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo ametembelea shule hii na kuamuru shule ifungwe na kufunguliwa ifikapo tarehe 1 mwezi wa 4 ili kupisha ujenzi na ukarabati mkubwa wa mabweni yaliyoungua. Nikiripoti kutoka katika shule ya sekondari ya ufundi ya IYUNGA jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.